Yo, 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 karibu sana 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 kwenye channel yako pendwa. Ehe, sasa kama bado huja subscribe, subscribe, like na kucomment kwa sababu wewe ni mdau muhimu sana. So it's all about kupendeza, na kwenye kupendeza leo tupo kwenye na hii style inaitwa boubou style, yani vazi fulani vya amazing sana ambalo mastaa wengi wametokea kulipenda na hata sisi wananchi wa kawaida. So hapa tunaye V Money, yes, na yeye pia ni mmoja kati ya watu ambao waliweza kuvaa hili vazi la boubou. Sasa basi naomba nikuletea mastaa wengi wengine ambao wamevaa na kupendeza, lakini wewe jukumu lako ni moja tu, kucomment nani ambaye amependeza vizuri na hili vazi la boubou style, vazi jipya mjini, vazi ambalo ni zuri, hata wewe ambaye bado huna basi uende kwa fundi Juma au kwa fundi Michael ukalishone, kwa sababu ni vazi la hadhi na linakupa heshima fulani hivi. So huyu ni Zuchu, ni mtu wa kwanza ambaye tunaanza naye. Amefungua, ni mtu wa pili, maana wa kwanza alikuwa ni Vanessamdee. So Zuchu tunaye hapa, yeye alivaa hili vazi kwenye mkutano wa CCM. So hili vazi linaitwa boubou, yes, ambapo pia aliweza kupendeza sana kwa sababu alichagua rangi ambazo ni nzuri. Hii ni gold na green, kwa hiyo alipendeza mno mno. Tumependa combination, kiatu, pochi, accessories, yani kila kitu kiko on point. So Zuchu ni mtu ambaye na yeye aliweza kuona vazi hili ni zuri, na actually amelishona kama mara mbili mara tatu hivi, lakini tumeona tuchukue tu hii moja ambayo ni nzuri zaidi kuliko hizo zingine. So headband na yenyewe ameifananisha na gauni kama ambavyo unaona, kitambaa cha headband ndicho kitambaa cha gauni ambalo ameweza kuvaa. So ni very beautiful, very amazing. Kwa hiyo hiyo ndiyo vazi la boubou kwa upande wa Zuchu. So baada ya kumwangalia Zuchu, nao tunaenda kwa mtu mwingine ambaye na yeye amependeza sana na hili vazi. So huyo sio mwingine bali ni nani? Ni Nandy. Yes, Nandera na yeye aliweza kuvaa hili vazi, na hapa unaweza kumuona alikuwa akijirekodi nyimbo ambayo anaimba nyimbo yake mwenyewe. Nafikiri hii itakuwa ni Sugar. Yes, hii ni Sugar ya Nandy, lakini hili ndio vazi hapa lilitambulisha rasmi kabisa, lakini ni vazi na lenyewe nayo alivaa kwenye mkutano mkuu wa CCM Dodoma. So hili boubou style aliweza kuvaa, lakini yeye alichagua cap tofauti. Hakuvaa hizi cap ambazo watu wanazitu kama zimeshonwa hivi. Yeye aliweza kuchagua vazi tofauti. So huyu hapo ni Nandy. Yes, kama ambavyo unamuona amependeza sana, green, lakini ameweka touch ya hicho kitambaa hapo kwenye mikono na kwenye shingo. Kitambaa fulani hivi amazing, lakini huku pia chini akitumia kitambaa fulani hivi cha kuwaka cha kijani. So kwa sababu alikuwa anaenda kwenye mkutano wa CCM, rangi ilikuwa on point na kila kitu kilipendeza, lakini kwa ujumla vazi hili pia na yeye limempendeza sana sana sana. So baada ya kumwangalia Nandy, tuje kwa Wolper. Yes, Wolper naye ni mwanadada ambaye ameweza kuvaa hili vazi la boubou, lakini yeye amelistyle tofauti kidogo, chini lace imetokeza. Si unajua Wolper mama wa mitindo? Yes, kwa hiyo Wolper na yeye ni mmoja kati ya watu ambao wamependeza, color amazing, accessories nzuri, makeup safi kabisa. Sawa. So tukimwacha Wolper hapa tuna couple nzuri sana hii. Hii ni couple ya Kazi, huyu mdada anaitwa Kazi na huyu mume wake ni Suti Bega. So hawa ni mafashionista fulani hivi wazuri sana, wanavaaga na kupendeza. So unamuona hapo Kazi amevaa vazi la boubou akiwa na kilemba chake chote amemetisha, amependeza sana sana sana. So kama ambavyo umemuona akiwa kwenye mapozi tofauti, lakini pia nitakuonesha akiwa amesimama umuone jinsi gani ambavyo alipendeza. Hili vazi bwana ni zuri, linapendeza kila mtu, ni stara nzuri sana kwa mtoto wa kike. Ukilivaa hili basi unaonekana ni mwanamke wa wazifa, mwenye kujiheshimu, mwenye stara zako. Kwa hiyo hii ndio red, yeye alichagua red na silver fulani hivi. Alipendeza sana sana sana. Hii inataka kufanana na kile kitambaa cha Zuchu. Yes, lakini hichi ni red na silver, na Zuchu alivaa gold na kijani. So baada ya hapo tunamwangalia Mama Amara. Huyu ni Mama Amara, huyu ni Paula Kajala, na yeye pia alikuweza kuvaa vazi hili hapa la boubou. So yeye alichagua rangi fulani hivi mchanganyiko wa purple, blue, silver, yani zote zote na pochi ya gold. Yani mwenyewe alijua kuchanganya colors, lakini amependeza still, amependeza sana.
Kama unavyomuona dada Pau, Mama Amara. Kwa hiyo yeye naye ni mmoja kati ya watu ambao amevaa vazi hili, lakini hakuvaa akiwa peke yake. Hili vazi bwana alivaa akiwa na mama yake Kajala. So hii hapa ni picha ya pamoja wakiwa mama na mwana, na mama mtu naye amechagua burgundy hiyo, au tunaweza tukasema ni maroon, ikiwa na black, ikiwa na silver kwa mbali. So wote wawili wamependeza. So hii ni picha ya pamoja, lakini ukiangalia mavazi haya yanafanana, lakini muundo wa mikono ni tofauti. Upande wa Kajala mikono yake ni mifupi sana, lakini kwa Paula mikono yake ni mirefu. So nitakuonyesha hii gauni akiwa akivaa Kajala peke yake inaonekana vipi. So hizo ni picha za mama na mwana, wote wakiwa kwenye boubou style, wakiwa wamependeza sana, raha sana, kama vile mtu na mdogo wake. So hapa nakuonyesha Kajala akiwa peke yake, akiwa kwenye pose la peke yake na gauni lake amazing la boubou style, ambalo ni vazi ambalo ni zuri msimu huu wa Ramadhani, unaweza ukavaa kwenye sherehe, kwenye ubatizo, kwenye kipaimara. Yani ni outfit ambayo inakubalika kwenye ndoa za Kiislamu, yani unaingia popote na hili vazi. So huyu ni Kajala akiwa peke yake, mikono yake ni mifupi, amechagua mikono mifupi, lakini bado the dress is amazing, nzuri sana, amependeza kwenye mapozi tofauti tofauti, yote amependeza. So baada ya kumwangalia Kajala, naomba twende kwa Irene Uwoya. Yes, Uwoya mama mchungaji, na yeye hapitwi na mambo ya fashion, ukizingatia hili ni vazi la stara na linamfaa yeye kama mama mchungaji. So alipendeza sana sana sana. Hii ni picha fupi, lakini picha yake ndefu hii hapa utamuona jinsi ambavyo alipendeza. Makeup on point, kiatu on point, yani amependeza sana. Na rangi pia alizochagua ni on point, rangi fulani hivi za kitajiri, hazina makelele mengi, hazina heka heka. So huyu ni Irene Uwoya, utampenda tu, lazima utampenda kwa sababu kwenye masuala ya mavazi anajua sana. So na yeye pia ni mmoja kati ambao wamevaa hii boubou style ambapo amependeza mno mno mno. So baada ya kumwangalia Irene Uwoya mama mchungaji wetu, nao tunakuja kwa mtangazaji wa Clouds TV, na yeye aliweza kuvaa hii hapa kwenye harusi ya Hamisa. Aliweza kuvaa siku ya Mahari Day, aliweza kuvaa hii boubou style nzuri amazing yenye mchanganyiko wa off white na red kwa mbali. So kitambaa cha kichwani au remba ya kichwani na yenyewe imefanana na gauni. Alipendeza sana kama ambavyo umemuona. Huyu dada anaitwa Kamshange. Yes, ni mtangazaji wa Clouds TV. Amependeza sana, pochi amazing, accessories amazing, makeup on point, gauni ndiye usipime, boubou style imekaa kiumakini kabisa, bila kusahau kiaccessory cha kifeni, kifeni kikiwa usoni kikipulizia hiyo makeup ambayo amepaka. So amependeza sana Kamshange. Lakini pia tunaye huyo hapa kumalizia, huyu ni Ami Girl ambao yeye alivaa hii nguo pia, lakini yeye hakuweka kilemba, yeye amevaa tu peke yake. So hii ni outfit ambayo alienda nayo kanisani, kama unavyoona inapendeza kivyovyote vile.